Furaha, pengine taarifa iliyotoka asubuhi na mapema, Clatous Chota Chama, lakini unakumbuka kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walisema kwamba Chama akienda Young Africans watajua.
Kwanza ni lazima tuwashukuru uongozi wa Yanga Afrika kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Narudia tena, sijui nikwambie jambo gani uweze kunielewa. Ulimwengu huu duniani hakuna kiumbe ambaye amejaliwa maarifa kama Clatous Chama. Presto. Yaani kama kuna kompyuta za operating system ambayo kufanya kazi ni kama wizara, unaweza kusema ni wizara ya fedha, yeye ndo anagawa wizara ndogo ndogo. Chama ndo kiumbe pekee ambao kama Simba wewe kuna mwabudu kama Mungu, kwa sababu ndo amepeka Simba robo fainali mara 4. Ndani ya Simba hajawahi kutokea mchezaji mkubwa zaidi ya Simba, lakini Chama amekuwa ni zaidi ya Simba.
Mwalimu, rudia hii kauli pengine.
Narudia tena, ndani ya Simba wanasema kuwahi kutokea mchezaji mkubwa zaidi ya Simba, lakini Chama alikuwa ni zaidi ya Simba. Chama ni zaidi ya logo ya Simba. Chama alikuwa ndio moyo wa Simba. Ndio maana muda wote ambao alikuwa anawagomea viongozi wa Simba walikuwa wanaenda kusujudu na kumpigia magoti Chama asafiri na timu. Hakuna mchezaji duniani ambao viongozi wanaenda kumpigia magoti ili asafiri, lakini Chama aliweza kufanya akiwa ndani ya Simba Sports Club.
Mwalimu, hapo hapo nakumbuka tulikuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club anakufa goli 5 dhidi ya Yanga pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Tulidiriki kusema kwamba hakuna mchezaji yoyote wa Simba Sports Club anaweza kucheza Young Africans. Vipi kwa Clatous?
Shehe, Clatous Chama ndani ya Simba nimekwambia amepita Hofu, amepita Kagera, amepita wachezaji wote, amepita Kibabeni. Umeelewa? Hakuna mchezaji ndani ya Simba miaka 4 amepeleka robo fainali, ni zaidi ya Chama. Mabegani kwake ndo anaamua mechi zote. Haya mafanikio ya miaka 4 kujidai ni kazi ya Chama. Nitajie mchezaji ndani ya Simba amefanya hivyo. Lakini niambie barani Afrika mchezaji gani mwenye magoli mengi, magoli 25 CAF Champions League? Nitajie namba 10 hiyo duniani na barani Afrika. Ndani ya msimu huu ndani ya Simba nitajie mchezaji gani mwenye mchango wa magoli mengi zaidi ya Chama? Ligi kuu Chama na magoli 7 na asisti 6, mchango wa magoli 13. Nitajie mchezaji gani ambao ndani ya Simba yuko? Simba amkamisha Kibu Denis mwenye goli 1 mechi 18. Wamembakisha zaidi Jobe mwenye magoli 3. Unaelewa? Lakini Chama mwenye mchango wa magoli 13 amesema mimi level yangu sio kucheza kombe la Mauza. Yaani Chama acheze kombe la Mauza. Mchezaji ambaye CAF amempoint kwamba mchezaji bora, kiungo bora, hacheze kombe la Mauza. Chama akaamua kwenda kwenye timu ya kihistoria, mabingwa mara 30, kutimiza ndoto ya Watanzania. Ndoto ya Tanzania inaenda kutimia mwaka huu ni Yanga kuwa bingwa CAF Champions League. Lakini hawezi kuwa bingwa CAF Champions League, ni lazima utafute wachezaji class A barani Afrika waweke sehemu moja ili uweze kushindana National na kina Mamelodi. Mamelodi hawana mchezaji au National mwenye kaliba ya Chama.
Mwalimu, irudie tena
Narudia tena, National na Mamelodi uhitajie kiungo yoyote mwenye kaliba ya Clatous Chama. Play Store Mwanza software mtajie yoyote unaamini wewe, au tufanye mjadala wa wazi, tafuta mchambuzi yoyote duniani, niambie mchezaji gani Mamelodi mwenye magoli 25 CAF Champions League. Nitajie mchezaji gani Mamelodi amesaidia Mamelodi kwenda robo fainali 4 mfululizo zaidi ya Clatous Chama. Ndio maana tumesajili Clatous Chama. Baada ya kumsajili Chama, tunataka kumsajili Mohamed.
bosi.
Si unanielewa? Hizo ndio sifa za gaibu.
Usajili wa Chama ni matakwa ya mwalimu Gamondi ambaye aliwahi kusema kwamba Young Africans haina kikosi kipana katika michuano ya CAF. Ni matakwa ya Gamondi kweli?
Hiyo ni ripoti ya Gamondi. Gamondi amesema tunataka wachezaji wa class A barani Afrika.
Chama.
Ukisema class A ndio level za kina Chama, wakina Makoena, Mamelodi, wakina Pesa ndio daraja moja ndio class A. Simba pale sisi tumetumwa poa. Basi alikuwa anampiga magoti na mbembelezi, kaambia hapana. Yeye ameweka fedha, ameweka dola milioni 2, milioni 5 Clatous Chama.
Unaelewa? Dola milioni 2. Tumeokoa. Chama anasema mimi sitaki kwa hizi fedha, nikiziacha nitalaaniwa hapa duniani mpaka mbinguni.
Akiacha hizo fedha yuko na hali.
Sio dola milioni 2 unachaje? Milioni 5, yaani milioni 4 na usio, unachaje hizo fedha? Hata wewe ungeziacha, ungeamua wewe na kizazi chako chote, yaani akaamua kuzitumia zile hela. Nimekwambia ni ngapi? Ni dola milioni 2, ni milioni 5. Akiamua kutumia milioni moja moja atatumia miaka 20.
Kisugu ndugu yako anasema kwamba Simba Sports Club hawawatoshi Clatous Chota Chama, pengine ndio maana wamemwachia, ila wangekuwa na uhitaji nao Chama angesalia. Kama Simba hawawatoshi, vipi nyie Young Africans ambao mna maono makubwa ya kutaka kufika nusu fainali msimu ujao?
Sasa Kisugu ana akili na wewe. Yaani Kisugu viongozi wake ni baba mmoja mama mmoja, hawana tofauti na msafara wa nani, wale wa Wakenge au wa Mamba. Sio, nimekwambia hivi, viongozi kama wa kweli wa Makolo wangekuwa na akili timamu, akili timamu. Unamwachaje mtu kama Saido top scorer mara mbili mfululizo ndani ya klabu yako, unambakisha Kibu Denis mwenye goli moja? Unaelewa? Yaani unamwachaje kama mtu Clatous Chama mwenye mchango magoli 13, unamwacha Mzamiru Yassin kiungo punda? Ndio maana tukasema, yaani kuchukua Kisugu, yule ni 24, Ahmed Ally, viongozi wale wote uwezo wao kufikiri ni mmoja, mwenye akili timamu hawezi kumwacha kama Inonga, kwa sababu Inonga nao ameacha. Sio, nakwambia kitu kimoja, inawezekana hata hujui. Inonga ndoto yake anataka kuja Yanga Afrika.
Inonga
Yes, kwa ndoto yake. Na ndoto kila mchezaji duniani au barani Afrika wanatamani kucheza timu kubwa. Unaelewa? Sasa unamwacha Inonga, unaenda kumsajili Lameck Lawi. Ninadhamani akili ambayo itakuaminisha kwa wale viongozi wana akili au mashabiki wana akili. Sio, inakuwa mfano mzuri brother. Kwa dunia hii ya sasa. Ya sasa hii dunia. Kuna mtu alikuwa anaitwa John Terry, unamjua?
John Terry, kapteni fantastic.
Pale Uingereza. Kwa kuna mtu anaitwa John Terry, kwa kuna mtu anaitwa Sol Campbell, alafu kuna mtu anaitwa Ferdinand.
Leo.
Si unaelewa? Ukifanya marejeo kombe la dunia mwaka 2002 kule Korea Kusini, kama unakumbuka, Terry hajacheza kuanzia team national team 2002 mpaka 2005. Alikuwa anacheza Sol Campbell, alafu anamaliza na Rio Ferdinand. Umeelewa? Unapomuona Inonga ubora wake ni kama Rio Ferdinand. Na Uingereza amepom beki bora, kuna kitabu kimoja kinamalizia beki bora ni Rio Ferdinand, ni kama Inonga. Unamwacha beki bora. Ni kama leo pale, ukienda kusoma kuna gazeti inaitwa, ukasoma inaitwa Gazeti la Italia. Wanaamini beki bora kuwahi kutokea katika Italia ni Fernando Nesta. Sio nani, sio Capello. Sio Messi. Kwa ukisema Inonga beki bora unamwacha, unamleta Lameck Lawi. Wewe una akili? Yaani beki imecheza AFCON. Hakongo ile mchezaji imeshindikana Ulaya Ufaransa, leo mnacheza. Alafu anaondoka Saido, anaondoka Chama, alafu unabaki na Mzamiru Yassin, unabaki na Kibu Denis, sio unaelewa? Unabaki na Dodo. Alafu mashabiki wa Simba wanakwambia tunatengeneza timu. Hiyo ni level ya upumbavu duniani.
Kaka yako Jemedari, umeona andiko lake, anasema miongoni mwa sajili mlizokosea kufanya, mmefanya kwa fluke, mmefanya kwa kisiasa, ni Clatous Chota Chama. Mwalimu
Sasa bahati nzuri umesema amesema nini?
kaka yako
Sio ile mpiga kura wangu
alikupigia kura.
mimi ni diwani mtarajiwa wa Magoe. Hiyo nakaa kwa, yaani mimi ni diwani wake. Yule mpiga kura wangu mimi. Yule anazungumza ni maoni, opinion. Duniani watu wasomi hawapimi opinion, wanapima facts, namba. Hangekuja na namba tuseme Yanga amemsajili kwa ajili ya fluke. Namba za Chama zingekuwa sababu, ungesema nasajili kwa fluke. Sio. Nimekuambia mtajie duniani barani Afrika mwenye namba zaidi ya Chama hizo. Sio kwa namba.
Sio papana. Kamwambia duniani wachezaji cha kwanza wanasajili kwa ajili ya numbers, fact numbers. Baada ya numbers ndio wanapata kuangalia muundo wa timu. Chama brother anatakiwa tengeneze nafasi kwa Clement Mzize afunge brother. Si unanielewa sio? Hawezi kuniambia eti fuck. Kwa sababu haipendi Yanga brother. Kwa sababu kupenda Yanga.
Pengine haipendi Yanga kubwa.
Tangu kuumbwa kwake, tangu mwili wake ya kumtoa kule beki wake na kwambia beki wake sababu ya kulia kumtaka huku Yanga Afrika kumkatalia, ndio akaweka chuki na Yanga Afrika.
Pengine mwalimu, sasa hivi ni wakati sahihi wa kusema ni nani bora kati ya Clatous Chama na Pacome Zouzoua. Sasa hivi nadhani ni wakati wako sahihi wa kuliweka hili wazi.
Sasa hilo brother, hawa wote timu yangu mimi. Hawa wote wako level moja, hawa wote wako moja. Yaani kama ile Madrid unakuwa una Luis Figo, si una Beckham na Ronaldo na Zidane, sio? Wale wote daraja moja. Unaelewa? Hawa wote wako timu yangu mimi daraja. Yaani wachezaji wangu mimi nitafuta na wapinzani tulinganishe.
Lakini pia Geoffrey pia naye kasema kwa usajili huu, kwa nini mwalimu unafanya hivi?
Wewe sasa unamsikiliza nani?
Nimalizie kwa usajili huu kikombe cha Afrika hakiwezi kuja Tanzania kwa namna ambavyo tunasajili kwa kukomoana.
Kwanza bahati mbaya asha declare interest. Yeye ni mshabiki wa Simba, si ndio? Mshabiki wa Simba yeyote ukiuza swala Clatous Chama atakwambia ameenda Yanga kwa ajili ya kutukomoa. Unaelewa? Kasha mtangaza, ni mtangazaji na mchambuzi, akasema mimi ni mshabiki wa Simba. Kwa ni muda gani utaweza kumchambua kama hapa ni mshabiki wa Simba, hapa ni mchambuzi? Na muda wote anazungumza mapenzi kuliko kuzungumza reality. Ni nani atamtaka Chama Afrika hii? Berkane kuna ubora wake amechukua Chama. Yanga Afrika kuna ubora wake amechukua Chama. Na brother, mchezaji akishakuwa bora tu ni lazima uondoke. Ronaldo akiwa na ubora wake 2019 anaondoka, anatoka Manchester United 2008, sio? Na 9 anatoka Manchester United anaenda Real Madrid. Chama ndio huko kuna ubora wake. Anatoka Simba anakuja Yanga Afrika, yupo kuna ubora Chama. Sasa nafikiri kuna ubora wake. Anatoka Arsenal anakuja Yanga Afrika. Hao wachezaji wengine na kuna ubora wake, ni lazima waje kwenye timu bora. Hapo ndipo kuna ubora Clatous Chama, under 17 miaka 17, yupo kuna ubora wake, anakuja kucheza timu ya ndoto yake. Na mimi nilisema Chama, mtu wa kwanza kumleta Chama hasa Tanzania ni Yanga Afrika, ndio wa kwanza kumleta.
Wakamwahi
Ni wao, ilitoka mwai tu, ilitokea kipindi kile ni mgogoro wetu wa kifedha baada ya tajiri wetu Mungu amlaze mahali pema peponi Yusuf Manji, baada ya kuondoka 2018 Lwandamina ndio aliyeleta Chama hapa Tanzania, wakampeleka pale Jangwani. Bora wanataka Chama chini ya katibu yetu ama Ikahawa, ikashindikana. Masaa mawili baadaye ndio Patrick Aussems pamoja na ndugu yako Tuagen wakamsalisha Chama. Baadaye saa moja ndio wapanda ndege nenda Kuki. Kwa Chama ndio inaweza Tanzania ni na Yanga Afrika. Sio Chama. Wachezaji wote wale wa Simba wao ambao kwa mafanikio. Mechi ya kwanza, skoti ya kwanza ni Yanga. Hawa wakina Kagere ni Yanga mamleta. Wakina Kahata ni Yanga. Au sasa wewe. Kina Luka Moshi ni Yanga. Changamoto ya fedha ndio wakapata ule ubora unaosema. Kwa mafanikio ya Simba miaka minne ni mchango wa Yanga Afrika. Bila Yanga miaka hiyo minne ya corona wasinge kwa robo finali. Hiyo ndio nazungumza.
Moja kati ya kauli zako mwalimu ulisema mambo na umri, mpira na umri. Umri ukienda kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya. Clatous Chama na miaka 33 anaweza kaongeza kitu katika kikosi cha Yanga hii ambayo anaonekana pia umri wake umeenda miaka 33 mwalimu.
So 33 ni under 17 brother, 33 ni namba.
Sasa
Namba, sikiliza brother. Cristiano Ronaldo na miaka mingapi?
37 na sasa hivi.
37. Lionel Messi na miaka mingapi?
36.
Na kuuliza Modric na miaka mingapi? Ndio namba 10 bora pale. Real Madrid na Hispania na miaka mingapi?
37.
Unaelewa sio? Hivyo tunaona namba. Tuangalie impact yake ni nini ndani ya klabu. Nimekwambia nipe mfano mchezaji ndani ya Simba anamzidi Chama namba mwaka huu msimu wa Usa. Hiyo inaonekana sio bora. Unaelewa? Lakini mashindano ya CAF Champions League yanahitaji wachezaji wazoefu. Chama amecheza robo fainali za kutosha, amecheza na National, amecheza kina Mazembe, Za kutosha. Tunahitaji wachezaji wakubwa katika klabu yetu, ili maana yake tunapoenda nusu fainali, fainali tunakuwa wachezaji wakubwa wale kina Chama. Chama ni bado mdogo sana, hata mimi nimemzidi miaka 17, nasema ni mzee, 33 nasema nyinyi mashabiki wa Simba tu, lakini umri wake ni miaka 17, under 17, kama jezi namba yake mgongoni.
Tarehe 8 mwezi wa 8 mechi ya Ngao ya Jamii inaingia hapa, lakini ndugu yako Kisugu anasema nyie mnajisifu kwamba mmesajili pengine na Chama kaongezeka, lakini juzi wameshusha striker liko Hyatt Regency, ni refu zaidi, refu linafunga hivi tu hivi hivi tu. Mnaingiaje tarehe 8 mwezi wa 8?
Kwanza lazima turudie tena na tuweke sawa. Simba wanasajili makapi ya Afrika,
Wanasajili
makapi barani Afrika. Wachezaji wakubwa yoyote hawezi kwenda kusajiliwa kwenye kombe la Maluza. Hakuna. Nimetoa mfano, Ronaldo anaacha Manchester United, anasema nataka kucheza UEFA Champions League. Uongo kweli? Mchezaji mkubwa, niambie mkubwa, mchezaji mkubwa ambaye ataenda Simba. Wataenda kufanya Zambia ligi yao nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika, wanaokota makapi wanaleta. Lakini wachezaji wakubwa hawezi kukaa. Chama ameondoka mkubwa, Saido mkubwa ameondoka mkubwa, maana yake kwa namba na profile yake ni kubwa. Manu anaondoka anaenda Azam kwa sababu Azam anacheza CAF Champions League. Wachezaji wakubwa duniani hawawezi kushiriki mashindano ya Maluza. Niambie mchezaji gani mkubwa ambaye amesajiliwa Simba? Lameck Lawi.
wanasema wanachuma inaitwa Joshua Mutale.
So mimi nimemtambulisha Clatous Chama asubuhi. Wewe umemtambulisha Lameck Lawi. Lameck Lawi ni mkubwa kuliko Chama?
Hapana.
La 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 la, parapanda Italia, parapanda Italia, parapanda. Italia. Wakiingiza kwa timu yao, wakiingiza timu goli 10 zipo.
Pengine wewe ni mzee wa kusanua kodi. Kwa nini Simba Sports Club hawajampa Chama thank you? Tayari Young Africans asubuhi mapema tarehe ya leo tarehe 1 mwezi wa 7 wamemtambulisha.
Shehe, nimekwambia hivi, tajiri wao wameenda kumpigia magoti kumuomba msamaha Chama abaki.
Bowe.
Kampiga magoti wakina Magoli, wakina Moto wageni, baki baba, tukamwambia hapana. Timu hii ndio timu ya Afrika, timu hii ndio timu ya nchi hii. Jicho la serikali katika mpira sio zungumza Young Africa. Huyu anatakiwa acheze timu kubwa. Ndio maana hajampa thank you. Na hatampa thank you. Hawatampa thank you kwa sababu umeumiza brother. Tuwaambie mpeni mapema thank you. Kwa maana yake Chama ameacha Simba, sio Simba amemwacha Chama. Kutenda kusajili Young Africa maana yake Chama ameacha Simba. Ndio leo mtaani nimesikia, nenda pale Muhimbili, nenda pale nyuma, watu wamekufa kwa ajili ya Chama kuondoka. Watu leo asubuhi wameshindwa kunywa supu, wameona kama shughuli baada ya Chama kuondoka. Na hawatafanya kazi. Hawatafanya kazi. Hakuna habari ambayo itaenda ya Simba kwa sababu ya Chama. Nikwambia wewe ndugu yangu, ushasahau. Tutaondoa moyo wa Simba. Chama ndio moyo wa Simba, tumeondoa. Alafu baki tu mgongo Mohamed. Mohamed tunamchukua, tunampeleka Jangwani pale akafage fagie. Sisi tuna fedha brother. Yaani tuna fedha. Ukiambia mwalimu na mapesa na pesa kweli. Hata mimi nikwambia tunaamania. Tunaamania Chamazi, tunaamania pale Kariakoo. Ushaanza kusikia vilio. Nenda pale kwenye maduka madawa. Madawa ya pesa yamepanda juu. Mashabiki wa Simba wanagombania kuchukua dawa kupunguza pesa.
Na
Sio unaelewa? Na mipanado imepanda bei.
mwalimu, nimeandaa na kipimo rasmi kwa ajili ya kuwapima.
Naam. Njoo kwa. Kwa njoo basi nawe.
Wapima bure. Mashabiki yoyote wa Simba.
Njoo mwanangu.
Wewe mje,
Njoo hapa. Simba hapa mwanangu. Simba hapa.
Yote aje tumpime.
Asi.
Nyosha mkono wa kushoto.
Wewe kushoto.
huyu ni Simba bwana.
Simba mwanangu.
Presha yangu haiwezi kuwa juu. Sawa. Sasa nakwenda kuangalia presha yangu haiwezi kawa juu.
Bwana, leta gari pale. Mama.
Haiwezi kuwa juu.
255. Wewe leta gari.
Haiwezi kuwa juu. Washa Sasa hapa hapa.
Leta gari.
Ona msajili mzee afu ajigamba rafiki yangu. Tulia, tulia. Usiongee ya media.
No, unajua pesa inaanzia ngapi?
Ngoja uruhusu kuongea wakati wa
Sikia. Pressure normal kuanzia 135. Hii ni zaidi ya 256. Yaani kitendo cha kutembea hapa.
Usiongee.
Huwe
Ukiwa napima
anatakiwa uwe kitendo cha kutembea hapa. Maana yake muda wote anaondoka, cha kumsaidia tulete ambulance mbele tumpeleke pale tukamsaidie. Hii ndio faida ya kuwa na timu mbovu. Yaani Chama amewaumiza wanasimba kuliko kiumbe chochote kuwahi kuzaliwa. Yaani wanasimba wanalia, watalia mwezi mzima na hapa hajalia. Watalia ni pale tu watapomuona tarehe 8 shughuli yake. Winga Chama, winga Pacome. Namba 10 Stephane Aziz Ki, namba 10, namba 9 mwana mfalme kule dadake.
Yaani tayari weka nje mwalimu hapo.
Tarehe 8. Sasa koni nini?
Nani?
Watanzania.
Wamemweka Maxi Mpia Nzengeli nje.
Unachama? Wewe ndio unakuwa Diamond unapangaje? Niambie ndio Diamond unapangaje?
Sina taaluma ya ukocha mwalimu.
Basi unaangalia tu na TV.
Wewe sasa kwa mujibu wako ile tano ya juu unawapanga nani na nani?
So ile mwanangu ile ya CPA. Unajua CPA?
Tayari kipimo kimejaa.
Umeona hiyo?
Kwa wale wataalamu kwa mmeshaelewa.
Kwa kawaida unatakiwa
Huyu bwana pesa yake iko.
135, 100 katika 246.
Ana 140.
Hivi
Ushauri wa Simba Sports Club, maono kwenye tarehe 8 mwezi wa 8, unadhani kitakuja kuwatokea kama kile kilichowatokea msimu uliopita?
Hakuna mshabiki wa Simba mwenye kuijua Simba anaweza akafa na pressure. Maono kwa kitu kimoja kama tuzungumze kweli.
Simba alivyoumia alivyo
Simba kwa jinsi alivyosajili mpaka sasa hivi. Wamemrudisha mdhamini wa timu Kim Dennis, wamemleta Lameck Lawi. Simba mwakani wakijitahidi sana watacheza playoff ligi kuu Tanzania bara.
Hakuna. Ndio pime hapa.
Sio kwa sababu hicho kikosi anasajili kwa ajili ya kwenda kushindania ubingwa, hicho kikosi anasajili kwa ajili ya kwenda kucheza CAF Confederation. Kikosi hicho hakisanifu kulingana na wenzake jinsi anavyosajili. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili, wanasimba kokote ambao mko mlipanga muende kwa tajiri Mohamed mkaacha nia, hiyo haitakiwi, hiyo haitakiwi muende mkaacha nia, kwa sababu mimi nimesema na narudia tena, nasema kitendo tu cha kumbagua Mangungu hii ni laana ya Mangungu wanawatia wanasimba wote.
Hadi Chama kwenda Yanga hana.
Ni laana ya Mangungu kwa sababu Mangungu alisema mimi na milioni 3 ambayo naweza kusajili, wakamziaki wakamsimanga baba watu. Laana ya Mangungu ni wachezaji wakubwa wameondoka, Chama ameondoka, Inonga ameondoka, Manula ameondoka. Hii maana ni laana ya Mangungu. Lakini kitendo cha kwenda kutaka kuacha nia kwa Mo Dewji, kama mngefanya kwa dalali, mkifanya hivyo mtathibitika kuwa nyinyi ndio watu wapuuzi duniani nafasi ya kwanza kuliko wapuuzi wote.
Mwalimu, shukrani kwa muda.
Karibu tena Mheshimiwa.